A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Maneno ya Amirul Mu'minin Ali, kiongozi huyu wa waumini, mume wa mwanamke mtoharifu bora kuliko wote, baba wa vijana wawili wa peponi, Amirul Mu'minin alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Amirul Mu'minin Ali ana maneno yake mazuri, anasema: la tahsab annaka jurmun saghirun wa fika mtawa alalamul akbar, usidhani wala kuwa na fikra ya kwamba wewe ni kitu kidogo, ile hali Mwenyezi Mungu Subhana ameumba kila ambacho si mwanadamu kwa ajili yako. La tahsab annaka jurmun saghirun wa fika mtawa alalamul akbar. Kupitia maneno haya mazuri tunapata kitu muhimu, nacho ni mtizamo wa dhati yako. Ni vipi inatakiwa uwe unajitizama? Ni ipi fikra unayoibeba kuhusu wewe? Asura adhihniya. Amirul Mu'minin Ali anatutaka daima na siku zote tukiwa ni wanadamu, kila mmoja wetu aweke fikra katika kichwa chake ya kwamba yeye ni mtukufu, ya kwamba yeye ni bora, ya kwamba yeye ni kiumbe mwenye heshima ya juu kuliko wote. Kwa hivyo, la tahsab annaka jurmun saghirun wa fika mtawal alalamul akbar. Katika maisha yetu ya leo, maisha ambayo inna sa'yakum la shatta, haraka za kimaisha ni nyingi, mishughuliko ni mingi, kazi ni nyingi, kila mtu yupo bize na kuna jambo analolitafuta. Sasa mara nyingi tunatahadharishwa na walezi wetu wa kiroho, ulamaul akhlaq, kwamba isiwe tukawa ni miongoni mwa watu wanaosubiri mustakbalun majhul, jambo lisilokuwepo wakadhania linakuja. Kwa sababu leo hii ukiwauliza wanadamu, ukichunguza harakati zao, kazi zao, mishughuliko yao, utawakuta wote wanatafuta jambo na kitu. Lao ukiwauliza mnatafuta nini, hawawezi wakawa na jibu. Sasa pakazungumzwa mufrada muhimma na jambo kubwa na wanasaikolojia Lakini vile vile walezi wa kiroho wakazungumzia jambo linaloitwa as-saada. Wakatuambia as-saada ni jambo ambalo huwezi ukalipata sehemu maalumu, wakati maalum, katika umri maalumu, na msidhanie kwamba as-saada itakuwa na sababu maalum. Tunapowauliza ulamaul akhlaq, mnakusudia nini katika neno as-saada? Wanasema ni shu'urun bilbahja wal irtiyahu ruhi au nafsi. As-saada tunazungumzia hisia za furaha ya kweli na kuridhika na kuhisi amani ya nafsi. As-saada shu'urun bilbahja wal irtiyahu nafsi, mtu akawa na hisia ndani kwamba ana furaha, anasikia raha, anakuridhika ndani ya moyo wake. Maulama wakatuambia hiyo as-saada haina sehemu maalumu, umri maalumu, wala wakati maalumu. Sasa msije mkakaa katika maisha yenu na mishughuliko yenu na harakati zenu mkawa mnaisubiri as-saada sehemu maalumu. Ndugu zanguni, kila kitu au chochote ambacho kinaweza kikatuletea as-saada, vyovyote kitakavyokuwa ni kidogo, basi hicho ni kikubwa. Chochote ambacho ni cha halali kinachoweza kukufanya ukawa una raha ya nafsi, amani ya nafsi, ukawa una shuur, hisia za furaha, vyovyote kitakavyokuwa ni kidogo, basi fahamu hicho ni kitu kikubwa sana, wa sababun lisaada, na kipindi hicho hicho kitakuwa ni sababu ya furaha na amani katika nafsi yako. Inawezekana mtu mwanadamu akawa na furaha, amani, utulivu wa nafsi muda wote, sehemu zote, nyakati zote, inawezekana. Lakini kidogo ni jambo lililokuwa gumu kutokana na maisha yetu tunayoyaishi na uhalisia wa maisha. Mara leo huzuni, kesho furaha. Leo umecheka, kesho umelia. Ndiyo maisha yetu ya kila siku. Kuna nyakati za huzuni na nyakati zisizokuwa za huzuni, za furaha. Kwa hivyo inawezekana mtu akawa na furaha na amani muda wote, wakati wowote, inawezekana. Sasa mara nyingi maulama hususan walezi wa kiroho wanatusisitiza sana tuwe ni watu wa kuwaiga watoto wadogo. Taallamu min al-atfal, igeni na mjifunze kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wana maisha simple, mepesi kabisa. Akihisi njaa anataka ale pale pale, simcheleweshe. Kimchelewesha analia. Akihitajia nyonyo apewe pale pale. Lakini mtoto anapohitaji kwenda haja huwa asubiri apelekwe chooni, huenda haja pale pale. Kinapotokea kitu kinachomsababisha acheke, anacheka, na kinapotokea kitu kinachomsababisha ahuzunike, anahuzunika na kulia pale pale. Kwa hivyo tuishi tukiwaiga watoto Wadogo. Na ndiyo pale tunahasiwa na kunasihiwa mara kwa mara na maulama ya kwamba turudi katika asili yetu. Tumezaliwa katika matumbo ya mama zetu tukiwa hatuna mavazi. Kila mmoja wetu ametoka arian, yuko uchi, simple. Yani hata ile nguo pengine ni nusu, akivaa suruali na shati, gauni au hijabu, chadoro ni nusu kilo tu, hana tele nusu kilo katika mwili wake. Kwa hivyo turudi katika usimpo wetu, tumezaliwa tukiwa hatubebi wala hatuna kitu. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa alwanu na katharat, vitu vingi, mambo mengi, kitu kimoja lakini kiko katika sampuli nyingi, aina moja ya mada haja, lakini natengenezwa mara 6, 7, 10. Samaki kuna wa kuchoma, wa kukaanga, wa kuchemsha, wa kupakwa. Samaki yule yule, nyama vile vile, maharage vile vile, alwanun wa katharatun. Ulimwengu huu wa alwanun na katharatun ni ulimwengu ambao Muislamu anatakiwa arudi katika asli yake, arudi aitizame Qur'ani, arudi atizame maisha ya mitume wa Mwenyezi Mungu, maimamu na viongozi na mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani walikuwa wanaishi albasata fi hayatihim, usimple katika maisha yao. Amirul Mu'minin yuko mbele yenu akiletewa maziwa ya mgando, chumvi na ule mkate wa shair, anasema ondoeni maziwa, nitatosheka na mkate na chumvi. Kwa hivyo ni ulimwengu wa hatari, wa hatari sana. Ikafikia mpaka kwa vijana wanashindwa kuoa, watamuoa nani? Akimuona ambaye atamuhaddid kuwa ndiyo fatatu ahlamihi, ndiyo yule aliyomweka kichwani iliyokuwa anamtafuta, mashaallah, huyu huyu. Siku mbili tatu anamuona mwingine, anabadilisha kwamba huyu ni zaidi ya yule. Na kwa kuwa hatuishi usimpo katika maisha yetu, tunadanganywa na hizi alwanu na katharatu. Kwa hivyo tunapoteza muda katika kuchagua vitu, katika kuchagua nyumba, katika kuchagua ardhi, mpaka mavazi, mpaka chakula. Ukialikwa kwenye harusi, ndoa, kuna buffet ina vyakula 30. Ukienda huwezi ukachagua mpaka uulize na hii ni nini. Taambiwa alfutur ni uyoga huo. Ah, uyoga unachelewesha muda. Alamu alkatharati wal alwan. Kwa hivyo turudi tuishi usimpo wetu. Watoto wadogo wana kawaida yasaaduna li umurin saghira, hufurahishwa wakacheka kwa sababu ndogo sana, sababu ambazo sisi tunaziona ni nothing, tafiha, hazina kitu. Unaporudi kazini ukamletea mtoto wako pipi kijiti moja, atafurahi, atarukaruka, atakwenda kwa ndugu zake, atawahadithia. Hauna shilingi 100 kununua pipi, chukua mbebe, mbusu, mbebe mgongoni, tembea kama ng'ombe. Ha? Tunafundishwa katika Uislamu tuwe na tabia kucheza cheza na watoto zetu. Ikiwezekana tuwabebe migongoni, tutembee tembee nao, tuwachekeshe chekeshe watoto wetu. Kwa hivyo wanafurahishwa na mambo madogo. Ukimlambisha sukari anafurahi. Umurun tafiha, ni mambo tunapoyatizama ni madogo sana, lakini kwa kuwa ni mambo yenye kuwaletea furaha na hisia za amani, basi yale siyo nothing wala tafiha, sio vitu vidogo wala mambo madogo, ni mambo makubwa sana. Kwa hivyo ilitakiwa mwanamama katika nyumba afurahi na kumpokea mume wake vizuri kwa kule tu kumuona mume ameshika mfuko mweusi, la ametoa pipi akampatia, la amembusu mke wake. Simple katika maisha, kwa sababu sasa hivi tuna vita ya mada na mambo yetu yote katika maisha Pimwa na mada. Ni upi bora katika jamii? Ni mheshimiwa fulani kwa sababu ana na pesa. Ni yupi bora? Ni fulani anayemiliki bilioni kadhaa benki. Ni yupi kadhaa? Ndio maana Ali alayhi salam akasema, walfaqiru gharibun fi watani, ukiwa maskini utakuwa ni mgeni hata kama uko katika mji wako, lakini tajiri anakuwa ni mwenyeji hata kama yupo ugenini. Kwa hivyo vipimo vimebadilika na kubadilishwa. Sasa ndugu zanguni, penginepo sisi tunatafuta vitu tusivyovijua. Leo hii tunashughulishwa na mambo na vitu na kazi. Unatafuta nini? Pesa. Okay, pesa ni kitu kizuri. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala hiya lisanu idha aradta takalluma wa hiya sinanu idha aradta qitala. Kwa hivyo dirham, mani, pesa huwavisha wenye nazo mahaba, kuogopwa, wa jalalan, utukufu, heshima. Assalamu alaikum mzee, ahlan wa sahlan. Mzee, mtoto mdogo miaka 18, mzee, ahlan. Taksu rijala mahabatan wa jalala hiya lisanu idha aradta takalluma, pesa ni ulimi unapotaka kuzungumza. Wa hiya sinanu idha aradta qitala, na pesa ni silaha unapotaka kupigana. Pesa ni kitu kizuri, lakini okay, after money, ukishapata pesa unafanyia nini? Okay, na nunua gari zuri BMW ya kisasa, new model, okay. Hama, okay, alafu nitajenga nyumba moja kubwa ya kifahari. Aha, nitajenga kiwanda kikubwa, nitainvesti pale, siwezi kufilisika baada ya hapo. Alafu ndugu zanguni, katika maisha yetu sisi tuna malengo. Pengine natafuta pesa nijenge nyumba, lakini ukishafikia mahala ukapata uwezo ukajenga nyumba, utaona kwamba kuna kitu chengine cha pili unakihitajia. Una nyumba mjini, alhamdulillah, familia yako, una kagari cha kutembelea, alhamdulillah. Ni bora mke wangu tujenge nyumba nyingine selfu ndogo ndogo kule kijijini kwa mama, tutakapokwenda kumtembelea tufikie kwenye ile nyumba. Unajenga. Baada ya hapo, ili gari kidogo tuwape watoto waendee shule, sisi tutafute kagari chengine kazuri cha kutembelea mimi na wewe. Ukishapata kwa hivyo ni mahatwatun saghira, yale tunayoyaweka kuwa ni malengo, tunakuta ni vituo vidogo vidogo, tunashuka pale kwa muda mfupi, kisha tunaanza malengo mengine mapya. Wahakadha wahakadha, nakuja Israeli anachukua maana yake. Kwa hivyo tatukuta tunatafuta vitu ambavyo hatuvijui. Nyie hamtafuti pesa wala nyumba wala magari, nyie mnatafuta as-saada, utulivu wa nafsi, mnatafuta amani ya nafsi. Na ndiyo maana kuna watu wanaishi katika chumba kimoja cha matope, wana furaha na amani kuliko wanaishi katika kasrun munifun, kwenye jumba kubwa la kifahari. Kwenye chumba kimoja cha matope ana amani na furaha na familia yake, dona na dagaa za kuchemsha, alhamdulillah. Lakini kwenye kasrun munifu la, hakuna amani. Ndugu zanguni, maisha ya uchumba leo hii ni bora kuliko maisha ya ndoa. Kwenye uchumba watu hukaa wakachati usiku kucha, I love you, okay, same to you, unaona, ishtaqtu ilaik, missed you. Unaona watu wanabadilishana maneno usiku kucha, Allahu akbar, Allah, watu wanakwenda kuswali. Hali fulani ya furaha na amani katika hali ya uchumba. Lakini ngoja watu waoane, alafu miezi miwili mitatu hapo mbele, furaha yote ile, hisia ya amani na furaha katika kipindi cha uchumba yote imesambaratika. Kwa hiyo kutokuoa na kuoa ipi ni ipi bora? Mwenyezi Mungu Subhana anasema litaskunu ilaiha, oeni mpate utulivu.
Lakini leo hii watu wanaoa hawapati utulivu. Lakini waliokuwepo katika ndoa watakubaliana na mimi ya kwamba maisha ya ndoa miaka 9, 7, 3, halafu watu wakagombana, mume na mke wakagombana, katokea varangati, nizaa, mushkila kabira baina yao, halafu tatizo lile likasolviwa likaisha. Maisha yao ya ndoa baada ya kusolvu lile tatizo ni maisha mazuri na ni matamu kuliko maisha ya kawaida. Kwa hivyo ni bora kuishi bila kugombana au kuishi na kugombana. Ndugu zanguni, ukweli wa mambo, pengine sisi tunatafuta vitu ambavyo hatuvijui. Ndio maana mmoja wa wanahikma akasema, hali yetu leo imekuwa kakuratin, mfano wa ball, mpira ule, najri khalfaha hina tatadahraj wa narkuluha biaqdamina hina ma taqif. Mpira umepigwa, unakwenda spidi, unaukimbiza, upo nyuma, sote tunakimbiza mpira. Ukifika mahala ukasimama, anakuja mwingine anaupiga, unaendelea kukimbia, tunaanza kukimbiza tena. Ndugu zanguni, kana kwamba safari ni bora kuliko kule tunapokwenda. Leo hii sisi tunaishi, tuna malengo mengi tofauti tofauti. Katika njia ya kuendea malengo, almuqaddimat, unakuwa na arraghaba, unakuwa na ashauqu, na unakuwa na atatallu ila almustaqbal, unakuwa na shauku ya kufikia lengo, una furaha, lakini kuna jambo unalo ambalo unataraji kulifikia. Wale ambao wameruzukiwa na kupata taufiki wakajenga nyumba, kipindi wapo katika maandalizi ya kujenga nyumba, nondo, bati, sijui vigae, simenti, tofali, anakuwa katika hali ya furaha na utulivu ya kwamba ninajenga nyumba, ipo katika muqaddimat. Lakini akishafikia lengo, hakuna tena raghba wala shauku wala atatallu ila almustaqbal, anakuta hakuna tena kitu anachokitaraji mbele, shauku hakuna tena. Kwa hivyo anahisi kwamba katika hatua za kwenda kujenga ni bora kuliko kujenga. Kwa hivyo wanasema as-saada rihla wa laysat mahatta. Kumbe furaha ya kweli ni kule mtu kuwa na shauku na kupenda na kutaka kufika katika jambo aliko kuwa nako. Lakini ukishafikia lile jambo unaona yote yanasambaratika, ndiyo pale unaanza lengo jingine jipya. Inna sa'alakum la shatta. Ndugu zanguni, kwa hakika sisi tunatafuta amani, sisi tunatafuta furaha ya kweli, lakini vingi tunavyovifanya havitupeleki katika lengo. Kwa hivyo turudi na tuanze kutengeneza mazingira upya. Sasa nitataja kwa haraka haraka nukta mbili. Nukta ya kwanza, tunaambiwa na walezi wetu wa kinafsi, qarrir an tuqaddira alhayat, kuanzia leo amua kuheshimu uhai. Yanapoingia maji katika tumbo la mama yakapitiwa na miezi 4, Mungu anapuliza roho katika kile kiumbe baada ya miezi 4 ya mimba katika tumbo la mama. Qarrir an tuqaddira alhayat, amua kuanzia leo kuheshimu kule kupuliziwa roho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kule kupuliziwa roho na uhai ni hibatullahi lilinsan, ni zawadi kubwa ya Mungu kwa mwanadamu. Ndugu zanguni, ukiheshimu uhai utakuheshimu na utakupa kila unachokitaka. Maendeleo yetu tunayoyafanya, Katika maisha makubwa na madogo, harakati zetu za kimaisha zote kwa 100% zimesimamia katika uhai. Maendeleo yetu, harakati zetu, kazi zetu katika maisha zote ni nothing kama hakuna uhai. Sasa utakuta kumbe cha kuheshimiwa cha kwanza, cha kutukuzwa mwanzo ni ule uhai aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipotukuza uhai uliopewa na Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mithili ya wale waliotamani kuzaliwa mbwa Marekani kuliko mwanadamu katika nchi zao za Kiafrika. Kwa sababu mbwa Marekani anapikiwa chakula, samaki, nyama anakula, lakini yeye hapa dagaa kuchemsha na dona. Kwa hivyo anatamani maisha ya mbwa. Kwa hivyo anatamani lau wangeumbwa mbwa Marekani kuliko mwanadamu Tanzania. Qarriru an tuqaddiru alhayat. Jaribuni ndugu zanguni kuyaheshimu maisha, uhai aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili na ya mwisho, kwa hakika sisi tuna alhaqlu dakhili, tuna ulimwengu wa ndani ambao unazalisha fikra, alafu tuna ulimwengu wa nje ambao ni vitendo na sulukiyati, actions zinahama kutoka kwenye fikra na kuwa ni vitendo vya nje. Kwa maneno mengine, matendo yetu ya nje ni zao la fikra tunazozibeba. Fikra unazozibeba zikiwa ni nzuri, salama, za kimungu, za Kiislamu, basi fahamu ya kwamba vile vile matendo yako ya nje yatazalishwa na zile fikra nzuri unazozibeba. Sasa tukatakiwa tuwe na kitu kinachoitwa al-ijabia. Tujaribu kufikiri vizuri, tubebe fikra nzuri nzuri, tuwe na tabia ya kubeba mitizamo chanya, ambapo mitizamo chanya tunayoibeba itazalisha matendo mazuri na matendo chanya. Kwa hivyo kufikiria vizuri ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kule kuwa na fikra nzuri ndiyo njia ya mtu kuona maana ya maisha. Lilhayat maana. Ndugu zanguni, maisha yetu yana maana. Ili uweze kupata maana ya maisha ni lazima ubebe fikra na mitizamo chanya na mitizamo mizuri. Inawezekana ukawa unaona jua mwangaza mchana, lakini mwingine anaweza akawa haoni mwangaza wa mchana wala jua, ye kazi yake ni kuona usiku peke yake. Bana, vipi maisha? Tabu, matatizo, husda. Kwa hivyo yeye katika maisha yake haoni isipokuwa ni usiku peke yake. Lakini la, kama ambavyo kuna usiku vile vile kuna mchana. Inawezekana kikombe kilichokuwa na juisi nusu, usione ile nusu juisi katika kikombe, wewe ukawa unaona tu ile nusu tupu ya kikombe. Kwa hivyo tunatakiwa tuone maji, juisi, maziwa nusu katika kikombe, na wala tusione nusu ya tupu ambapo hakuna maziwa. Ndugu zanguni, kwenye maisha inawezekana baadhi yetu wakawa hawaoni isipokuwa ni matatizo tu. Kaifa asbahta ya akhi? La, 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 la. Leo ni afadhali ya jana.
Matatizo yamejaa, hakuna furaha ya maisha, hakuna sawa sawa, eh? Lakini kuna watu wengine wana tabia ya kuona mazuri vile vile na mabaya. Matatizo yanapokuzonga, inawezekana usimuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa unamuona mganga, ikawa unapigiwa bao tu, kazi yako ni kuandika sijui aya gani kwa damu ya njiwa, naudhu billahi min dhalik. Naam, matatizo yapo katika maisha, lakini hauoni isipokuwa waganga na mfano wake. Lakini jaribu kutizama kuwa kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli ni kwamba fikra tulizokuwa nazo na mitizamo tunayoibeba, ndugu zanguni, hii inafanya kazi katika maisha yetu mithili ya miwani. Ukivaa miwani nzuri ambayo itakuonyesha nje na vitu kwa uhalisia wake, utaviona vitu kwa uhalisia wake. Cheupe utakiona cheupe. Ikichukuliwa karatasi nyeupe alafu ikawekwa tone la kalamu katikati, ukaambiwa unaona nini? Ukiwa na mitizamo hasi utaona nukta katika karatasi jeupe. Lakini mtu mwenye mitizamo ya sawasawa, mitizamo chanya, atasema hili ni karatasi jeupe. Kwa hivyo ndugu zanguni, sisi tunatofautiana katika kuhisi amani ya kinafsi na furaha ya kinafsi kutokana na mitizamo tunayoibeba. Kwa hivyo tukaambiwa kun ijabiyan, jaribu kuanza kutengeneza fikra zako, kujilea katika kufikiri vizuri na wala si vinginevyo, kwa sababu sisi wanadamu ndiyo wahusika wa kuzalisha fikra nzuri ambazo zitakuja kuakisi nje matendo mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabih, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ibn ammi rasulillah amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib Ali alayhi afdalus salat wa atammu taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli wa sallim ala bid'ati rasulillah Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sibtay ar-rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar alayhim afdalus salati wa atammu at-taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimus salah.